Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza jambo moja kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupa juu ya kuiangalia nguvu ya neema. Nguvu ya neema. Bwana asifiwe. Nguvu ya nini? Ya neema. Na kwa nini ninataka kuzungumza juu ya nguvu ya neema? Ni kwa sababu katika siku hizi tatu za maombi, tangu Alhamisi, Ijumaa na jana Jumamosi, tumekuwa na mtiririko wa kufanya toba ya mwisho wa mwaka. Na Mungu ametufunulia jambo kwamba kumbe 2023 inapoisha ni miaka mitatu ya kinabii ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Na 2024 inapoanza ni miaka mingine mitatu inaanza mbele yetu. Na katika miaka hii mitatu inayoisha sasa, kuna vitu Mungu alitazamia tuvifanye lakini bado hatujavifanya kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ikiwemo katika miaka hii mitatu tumekutana na changamoto za maradhi, magonjwa ya corona ambayo yamebadilisha mfumo na mielekeo mingi sana ya watu na plans nyingi za watu. Lakini mwisho wa siku hakuna sababu ya kukuzuia kufanya maelekezo ya kimungu. Mungu akikupa kufanya, haijalishi mazingira yalivyo, Mungu anakuwa amekupa neema yake ya kufanya. Kwa hiyo tumekuwa tukipata nafasi ya kutubu, tumesoma pia kwenye Injili. Yesu anasema nilikuja mwaka, alitoa mfano ule wa mtu mwenye shamba na akawa anataka mazao, akawa anataka matunda kwenye shamba. Na alipokuwa anataka matunda akakosa, akasema huu ni mwaka wa tatu ninakuja hapa sipati matunda. Hebu ukate huu mti. Anamwambia mtunza shamba kwamba huu mti ukate kwa sababu hata ardhi unaiharibu. Biblia inasema yule mtunza shamba akasema, naomba uniache na mwaka huu nao tu niunyweshee, niweke mbolea, halafu usipozaa utaukata. Sasa huu ni mwaka wa tatu tangu mwaka 2020 imeanza. Na mwaka unaisha, na moja ya kitu ambacho tunaulizwa ni matunda ambayo Mungu anataka tumzalie, au Mungu ambayo alitegemea ndani ya miaka mitatu hii tumzalie. Kuna njia umepita ambazo Mungu hakutaka upite. Kuna maonyo umepewa lakini haukuyafuata. Kuna matunda unatakiwa kuzaa lakini hujayazaa. Bado unamuomba Mungu akuingize mwaka unaokuja, unamuomba Mungu akufikishe mwaka unaokuja na akufanikishe mwaka unaokuja. Kabla haujayaomba ya mwaka unaokuja, lazima utengeneze na Mungu kwanza ya mwaka huu na miaka miwili iliyopita. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatuita katika neema yake. Na nizungumze tu kwa kifupi, ni somo pana juu ya neema. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 8 na wa 9. Waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu. Maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema. Hebu sema nimeokolewa kwa neema. Sijasikia sauti za watu washindi hapa. Hebu tuseme nimeokolewa kwa neema. Kwa hiyo wewe kumjua Yesu, kumkiri Yesu, kuwa Mkristo, kuwa msharika ni kwa sababu ya neema iliyoachiliwa. Amen. Kwa hiyo kituo cha kwanza cha neema ni wokovu. Kituo cha kwanza cha neema ni nini? Wokovu. Ile kwamba msalaba umeachiliwa na kila mtu anayemkiri Yesu anafanyika kuwa Yesu anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anaishi chini ya uangalizi wake. Hiyo ni kituo cha kwanza cha nini? Cha neema. Kituo cha pili cha neema ni kufuata maelekezo ndani ya neema. Kituo cha pili cha neema ni kufuata maelekezo ndani ya wokovu au ndani ya neema ya wokovu. Ukisoma kwenye maandiko, mtu wa kwanza ambaye alipata neema anaitwa Nuhu kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8.
Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema. Hebu tuseme wote, Nuhu akapata neema. Tusome wote ubaoni, kanisa letu lina TV. Haya, tusome wote ubaoni. 1 2 3 twende. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Swali linakuja, Nuhu alipopata neema, je, alikaa tu akisubiria neema iendelee kufanya kazi kwake? Baada ya Nuhu kupata neema, kilichofuata maelekezo. Maandiko yanasema watu walimtenda Mungu dhambi mpaka Mungu akaghairi, kwa nini nilimuumba mwanadamu? Mungu alikasirika mpaka akasema sijui kwa nini nimemuumba huyu mwanadamu. Kwa lugha ya leo, kuna watu mko kwenye ndoa huwa mnakasirika mpaka unasema sijui kwa nini niliolewa na hili baba, sijui kwa nini nilimuoa huyu mwanamke, si ndio? Mbona mnajifanya kama msemaji? Hebu nyosha mkono kama tuko pamoja, hebu nyosha mkono kama tuko pamoja. Mnajifanya nyinyi. Kesi ziko nyingi sana za kwenye ndoa. Kama kuna kesi zinaongoza kwenye ofisi hizi ni kesi za ndoa. Na moja ya maneno ambayo wanandoa wanasema sijui kwa nini, sijui nimemtoa wapi huyu. Kuna wakati Mungu alimkasirikia mwanadamu mpaka akasema sijui kwa nini nilimuumba. Dhambi ilikuwa kubwa, watu waliacha maelekezo ya kimungu, ikafika mahali wakamkasirisha Mungu mpaka akaghairi. Akasema sijui kwa nini, na akasema nitamfutilia mbali mwanadamu kwenye hii dunia asiwepo. Biblia inasema katikati ya dhambi, katikati ya hasira ya Mungu, Mungu akampa mtu mmoja anaitwa Nuhu neema. Katikati ya hasira ya Mungu kwenye mwaka huu, wewe Mungu amekupa neema ya kufika mwisho wa mwaka. Sijui kama mnanielewa ninachokisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hasira ya Mungu juu ya dhambi ulizofanya toka Januari mpaka mwezi wa 10, laiti kama Mungu angetembea na sheria yake kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna hata mmoja hapa angebaki. Na wako watu ambao kwa ajili ya dhambi wamekufa. Mungu amewakatilia mbali, amewafuta kwenye uso wa dunia, hawapo. Kuna watu kwa ajili ya dhambi hawapo leo, hawapo kwenye kazi zao, hawapo kwenye biashara tena, hawapo kwenye ndoa, hawapo kwenye familia kwa sababu ya dhambi. Wewe na mimi, katikati ya dhambi za mwaka mzima, wewe umepata neema. Mwangalie jirani yako, mwambie hasa wewe. Mungu angenyosha mkono wake. Tunaelewa na watu wa Mungu. Sasa Nuhu alipopewa neema hakurelax, akatafuta anachotakiwa kufanya, maelekezo. Hebu tuseme maelekezo. Mungu akampa maelekezo. Nuhu, nimekupa neema, lakini hauko salama nje ya maelekezo. Akamwambia tengeneza safina. Akampa maelekezo ya urefu wa safina, upana wa safina, nani na nani wanatakiwa waingie kwenye safina, waingie wawili wawili kwenye safina. Akampa maelekezo Nuhu, lazima akapiga injili kwa wanyama mpaka wanyama wakubali kwenye safina. Hivi umewahi kufikiria nyoka anaingia kwenye safina, simba anaingia kwenye safina, alafu mbuzi naye anaingia na anakubali kuingia kwenye safina, wakati kuna simba kaingia mule mule. Lazima neema iliyokuwa juu ya Nuhu ilikuwa pia ya kuwaelewesha wanyama kwamba mnaingia mule lakini hautaliwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema Nuhu akapata maelekezo, lami, vipimo. Ukienda kusoma hapo vipimo vya safina jinsi ilivyokuwa. Na laiti kama Nuhu angelala tu akasema mimi si nimepata neema kwa Mungu, angekufa pamoja na waliokufa, angegharikishwa pamoja na waliopata gharika. So wewe umepewa neema katikati ya hasira ya Mungu ya mwaka mzima, wewe umepewa neema ya kufika mwisho wa mwaka. Swali linakuja, una maelekezo ya maisha baada ya leo? Bwana asifiwe. Maombi yetu haya tunayoendelea nayo ya siku 21 ni maombi ya kimaelekezo.
juu ya kile kilichoko mbele yetu. Neema unayo, umeipokea, lakini una maelekezo ya baada ya mwaka huu nini unachotakiwa kufanya. Unajua unatakiwa kutembeaje kuanzia Januari. Unajua unatakiwa kumalizaje huu mwaka. Hebu muangalie jirani yako tena, muulize, mwambie unajua unatakiwa kumalizaje huu mwaka. Muangalie usoni. Wakristo wengi tumerelax kwenye neema, tunasema tu neema tu, neno tu, wokovu tu. Sawa, neema inatupa kazi ya kufanya. Neema ni bure, lakini inapoingia kwetu haituachi sisi tukakaa bure. Usiishie tu kusema tumeokolewa kwa neema Bwana, sihitaji kutumia nguvu nyingi, ni neema tu. Nuhu kwenda kukata miti na kutafuta mbao ilikuwa ni akili, lakini pia ni nguvu katika neema. Yesu mwenyewe mpaka kufa msalabani ni nguvu, ni neema. Neema inakuvuta kufuata maelekezo. Umepewa neema ya kumaliza huu mwaka, lazima urudi kusema Mungu, natakiwa kufanyaje mwakani? This is very important. Ni jambo la muhimu sana. Usiishi kwa mazoea. Neema haikupi kuishi kwa mazoea hata kidogo. Neema inakufunulia akili upate kujua nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna vijana mko hapa ni Wakristo. Neema kijana, nisikilize kama wewe ni kijana. Neema vijana mlioko hapa, mabinti na vijana wa kiume, neema ya wewe kuwa kanisani inahitaji ujibidiishe kanisani. Neema inakufungulia mlango wa kufanya kazi kwa bidii kanisani. Mimi na mke wangu huyu tumefahamiana muda mrefu kabla hata hatujaoana. Tulikuwa kwenye kanisa, vijana kanisani pale Kijitonyama, usharika wa Kijitonyama, miaka ile 2003, 2004 tuko pale. Moja ya kazi tulizokuwa tunafanya kama vijana, hatukuhitaji kulipwa shilingi 10. Tulikuwa sisi ndio tunaamka asubuhi, ibada inaanza saa 1, saa 12 sisi tuko kanisani. Saa 12 tumeshafika kanisani kwa ajili ya maombi. Tulikuwa tuna mitaa yetu huko ambako ni pori kwa pori. Sisi tulikuwa tunakwenda kuhubiri injili. Mpaka leo mimi kwenye mguu wangu hapa nina kidole kimoja ambacho kucha zilivunjika, spika lilianguka likanipasua kucha. Tunaenda kuhubiri injili, tumepakiwa kwenye gari ya mchungaji tunakwenda. Hakuna mtu analipwa, hakuna mtu anapewa hata maji. Wakati ile kanisa leo nyinyi mnaona kanisa kubwa pale, watu wanashangilia, zile ni mbegu tu zinaota. Lakini kuna miaka ambayo sisi tulikaa pale, hakuna chombo cha mziki cha kueleweka, eh? Tunaenda kwenye mkesha watu 12, tunakesha kanisani watu 12, watu 9, kuanzia saa 2 mpaka saa 11 asubuhi. Vijana wa miaka hiyo, kwa sababu ya neema tuliyokuwa tumepewa. Vijana wa leo wanataka wakija kanisani wapewe nauli 5,000, 3,000. Usipompa haji. Tena mwingine anakaa hapo nyuma tu area A, anataka na yeye nauli. Tulikuwa tunatembea. Huyu anko anafahamu, amekuwa mwalimu wa kwaya ya uinjilisti ile mnaifahamu ya Kijitonyama. Anafahamu, anatujua vizuri ile miaka. Nakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi kwa neema Mungu aliyotupa. Ni mikesha, ni ibada, ni kwa sababu ya ile neema tulijibidiisha. Na leo unavyotuona hivi, hatukuanza jana, kuna mahali tumetoka, na ile neema kuna mahali inatupeleka. Mmenielewa watu wa Mungu? Hebu muangalie jirani yako, mwambie neema inakupa kufanya kazi kwa bidii. Mwangalie usoni, mwambie neema inakupa kazi ya kumtumikia Mungu kwa bidii zaidi. Mmenielewa ninachokisema? Jambo la pili kuhusu neema, jambo la pili kuhusu neema, neema inakupa nguvu ya kufanya mambo makubwa na ya ajabu duniani. Neema inakupa kufanya mambo makubwa na ya ajabu duniani. Ukimsoma Stefano kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 tena. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema Stefano akijaa neema. Hebu sema akijaa neema.
Biblia inasema akijaa neema alifanya mambo makubwa na ishara kubwa na maajabu mengi, akijaa neema. Kama unataka kufanya mambo makubwa duniani leo, jifunze kufuata maelekezo katika neema. Maelekezo katika neema yako kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu anasemaje na wewe? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Asubuhi nimewaambia hapa, hauwezi kufanya mambo makubwa na ya ajabu huku duniani nje ya neema. Na kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ndani yake ana sura na mfano wa Mungu. Na Mungu ndiyo mtenda miujiza, na Mungu ndiyo mtenda mambo makubwa sana. Kwa hiyo kila mwanadamu kwenye moyo wake anafikiri juu ya kufanya mambo makubwa. Hakuna mtu anafikiri kufanya mambo madogo. Ukiona unafikiri kufanya mambo madogo, ujue umeanza kufa. Hebu tupungiane. Yaani ukiona unaanza kuwaza mambo madogo, ujue utu wako umeanza kufa ndani yako. Ule utu wa asili wa mwanadamu ni kufikiri kufanya mambo makubwa. Hiyo ndio asili ya mwanadamu. Ishara mojawapo ya kujua kwamba mimi hapa nimekufa kiroho, ishara mojawapo ya kujua kwamba mimi nimeisha, ni mawazo yako yanapoanza kufanya vitu finyu. Yaani ujue umeanza kukata tamaa, ujue umeanza kufeli maisha. Lakini katika neema tunavutwa kufanya mambo makubwa na ya ajabu na ishara kubwa. Haleluya. Leo hii watu wanatafuta miujiza mikubwa huko duniani. Watu wanatafuta, yani nataka na mimi nifanyiwe hiki, nataka nifanye hili. Yani watu wanapambana, Wakristo Waluteri kabisa tuko kanisani, lakini wanatafuta mambo makubwa. Lakini nataka nikwambie, mambo makubwa yote unayoyatazama duniani yanapatikana katika neema. Na principle mojawapo, kanuni mojawapo ya neema ni kumsikiliza Mungu. Ni kumsikiliza Mungu. Mungu ndiye afunguaye maelekezo ya kukupa miujiza na mambo makubwa unayotaka kuyapata duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu katika neema, jambo la tatu katika neema. Neema inakupa nguvu ya kupata utajiri. Neema inakupa nguvu ya utajiri katika Kristo Yesu. Sio kila utajiri unauhitaji duniani, ila utajiri katika Kristo Yesu. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kati ya watu ambao wanatakiwa kuwa matajiri wakubwa huku duniani ni Wakristo. Kwa nini? Yesu alishabeba umaskini wetu. Lakini narudi pale pale, Yesu kubeba umaskini wako ni jambo moja. Jambo la pili ni kufuata maelekezo. Unatakiwa kufanya nini? Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Juzi nilikuwa nazungumza na wanafunzi wa chuo kikuu, tulikuwa na mkesha juzi Ijumaa. Nikamwambia wanangu, mko hapa shule mnasoma, lakini maisha ni kanuni. Maisha ni nini? Principle. Ukikosea kanuni kwenye maisha, unaweza ukaita Yesu, unaweza ukaongea unayoongea yote duniani, lakini ukafeli. Nikamwambia, hivi mnajua kuna watu ambao hawamjui Yesu na kuna watu ambao hawaendi hata kanisani, lakini ni matajiri. Kilichowapa utajiri ni nini? Principle, kanuni. Sasa kanuni mojawapo ya neema inayotupa utajiri mimi na wewe ni maelekezo. Kufuata nini? Maelekezo. Wale wasiomjua Yesu wana namna yao, au ukoo au kina sisi ni watu wa agano, au sisi ni watu wa agano, kina Isaka. Hao kina Ishmaeli wana namna yao, lakini wote sisi ni watoto wa Ibrahim, na kila mmoja wetu amepewa namna ya kufuata maelekezo katika nafasi yake.
Wale kwao wanayefuata maelekezo yao 100%, ndio maana wanafanikiwa katika principle zao. Kwenye kanuni zao wanafanikiwa kwa sababu wanafuata maelekezo. Na maelekezo ya kwao tukiyafuata sisi hatuwezi kufanikiwa kama wao. Sisi tunafanikiwa kwenye maelekezo ya upande wa Mungu wetu katika neema. Sijui kama mnanielewa ninachokisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunachotofautiana hapa ni ile seriousness ya Mungu, ya kumfuata Mungu katika neema yake. Ule utayari, ile seriousness. Mtu mmoja alikuwa ameenda nchi za nje huko, akanitumia picha kwenye WhatsApp. Akasema, mtumishi, niko kwenye hii nchi. Akanitajia aina ya watu wa hiyo nchi. Akasema, yani watu wana akili hawa. Yani kuna mambo ya ajabu wanafanya hao watu. Nikamwambia, alafu mbaya zaidi hawaendi kanisani kama wewe. Akasema, unamaanisha nini mtumishi? Nikamwambia, wenzio wako serious. Mahali pa kwenda kwenye miungu yao wanaenda kwa mioyo yao yote. Mahali pa kutoa sadaka wanatoa sadaka kwa mioyo yao yote. Mahali pa kuambiwa bwana, mwezi huu hakuna kufungua duka, mwezi huu hakuna kufungua duka, hakikisha mwezi huu unatembea hapa na hapa na hapa na unafanya hivi, hafungui duka. Mkristo huyu ambaye anakaa katika neema hii ambayo ina utajiri mwingi sana, unamwambia fanya kazi asubuhi, ikifika saa 11 njoo tu tumuombe huyu Mungu aliyekuwezesha mpaka asubuhi. Anakwambia yani nina kazi nyingi, unajua, na mafaili na vikao, yani na mambo mengi. Huwezi kufanikiwa. By the way, hakuna mtu anakuwa tajiri kwa kazi ya kuajiriwa, labda uibe. Kazi ya kuajiriwa inakupa nafasi ya kusapoti maono ya aliyekuajiri. Yaani unamtajirisha aliyekuajiri. Ukitaka ufanikiwe katika maisha haya, utajiri hauko kwenye ajira, utajiri uko kwenye mambo ya kwako binafsi. Ajira inakupitisha. Nenda kwenye Biblia, wafuate kina Yakobo. Yakobo ajira ilikuwa inamdhoofisha, amebadilishiwa mkataba mara 10 na mjomba wake. Lakini siku walipokubaliana awe na vya kwake na mjomba awe na vya kwake, Yakobo ndio akaanza kupata utajiri. Kwa hiyo ni kweli tunafanya kazi kwenye ajira, lakini tukumbuke kuna maelekezo ya Mungu wetu katika neema ya kutupa utajiri. Na hayo yanahitaji kukaa kwenye utulivu. Mungu anakuita, njoo mwanangu, njoo niseme na wewe. Huu mwaka nimekulinda, umefanya mambo yako, lakini nimekusamehe, nimekurehemu. Njoo kaa hapa nikuelekeze. Neema yangu inakuambia hivi, mwaka huu maliza 1 2 3, fanya 1 2 3. Alafu mwakani mwanangu tembea hivi. Huko ndio kwenye kufanikiwa. Wangapi wananielewa ninachokisema? Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Haya ninayoambiwa yasiishie njiani. Naomba unisaidie kuyashika. Naomba unisaidie kuyafanya. Naomba unisaidie e Bwana kufuata maelekezo yako katika jina la Yesu. Sema amen. Ninamuomba Mungu sana, kama unanisikiliza, ninamuomba Mungu sana kwa ajili yako. Muelewe Mungu anapokuita katika neema yake. Muelewe Mungu anapokuita katika neema yake. Hakuna mahali utaenda bila Mungu kukuonyesha cha kufanya ukafanikiwa. Utaenda katika njia zako, utafeli. Utafanya maamuzi yako binafsi, utafeli. Unahitaji maelekezo ya kimungu. Watu wote waliofanikiwa katika Kristo Yesu huku duniani walipata maelekezo. Waliambiwa wafanye biashara gani katika mwaka gani. Huwezi kufanya kila kitu kwenye mwaka. Kila mwaka umebeba vitu fulani vya kufanya. Ili uweze kuvijua ni nini unachotakiwa kufanya, unahitaji kukaa kwenye chini ya neema ya Mungu. Neema inakupa maelekezo ya nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie mstari wa mwisho hapa kwenye kitabu cha Wakorinto tena wa pili, sura ile ya 12. Sura ya 12 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Anasema hivi: naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Hebu sema neema yangu ya kutosha.
Kwa lugha nyepesi, neema ya Mungu imebeba utoshelevu. Neema ya Mungu imebeba nini? Utoshelevu. Katika neema kuna utoshelevu. Utoshelevu maana yake kukupa unachotakiwa kuwa nacho. Kukupa unachotakiwa kuwa nacho. Ngoja nitoe mfano ili upate kunielewa vizuri. Sio kila kitu unachotaka kuwa nacho unatakiwa kuwa nacho. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, sio kila kitu unachotaka kuwa nacho ndio unachotakiwa kuwa nacho. Hiyo lugha imeeleweka? Narudia tena kwa mara ya tatu, mgeukie mwingine mwambie jirani, sio kila kitu unachotaka kuwa nacho. Mwambie sio kila kitu unachotaka kuwa nacho ndicho unachotakiwa kuwa nacho. Nasema hivi, sio kila chakula unachokula kinahitajika kwa mwili wako. Ukiwa na njaa unaweza ukala unachotaka, lakini sio unachotaka, kila unachotaka kula kinatakiwa kwenye mwili wako. Ndio maana siku hizi kuna supplements zinaenda kubalance mwili. Ilibidi madaktari na wataalamu watafute namna ya kutusaidia, kwa sababu mtu akisikia njaa tu saa hizi anakutana na clips, anakula chips, anakula nini, yani anakula ni mradi ashibishe tu tumbo, lakini it's not balanced diet. Sasa kiroho ndivyo ilivyo. Katika neema kuna utoshelevu. Maana yake ni hii, kuna kupata unachotakiwa kuwa nacho. Yaani Mungu anajua exactly, mwanangu, wewe unatakiwa kuwa na nini. Kama kuna kosa kubwa ambalo tunalifanya watu wa leo ni kuchukua kila jambo tunalotaka kuwa nalo. Kwenye haya maisha sio kila kitu unatakiwa kuwa nacho, ila kuna vitu unatakiwa kuwa navyo katika wakati fulani, ili ujue nini unatakiwa kuwa nacho. Neema yangu inakutosha. Neema yangu inakutosha. Anasema naye, anasema kwenye mstari ule wa 9, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Katika neema kuna uwezo wa Kristo juu ya kila mtu. Na huo uwezo kazi yake ni nini? Kukupa unachotakiwa kuwa nacho. Tunapoelekea mwisho huu wa mwaka, sio kila sehemu unatakiwa kwenda mwisho huu wa mwaka. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, sio kila kitu unatakiwa kufanya mwisho wa mwaka. Kuna mambo unatakiwa kufanya, kuna mengine hutakiwi kufanya. Tunapoelekea mwaka mwingine mpya, kuanzia Januari mpaka Disemba ya mwakani, sio kila mahali unatakiwa kwenda, sio kila kazi unatakiwa kuifanya. Kuna kazi unatakiwa kuzifanya, kuna vitu unatakiwa kuvifanya. Kuna katika neema ya Mungu, kuna wakati Mungu anakuambia, sikiliza mwanangu, sahihi ndio mwisho wa kufanya hii kazi. Hata kama unaipenda kiasi gani, heshimu neema ya Mungu. Mimi katika neema ya Mungu nimefanya kazi, nimefanya kazi, afu ikafika wakati nikasikia kabisa moyoni, achana na hii kazi. Acha hii kazi. Acha hii kazi. Sasa unapata mshahara mzuri, unapata hela nyingi za kutosha, na wakati unatembea na hela za ajabu kwenye gari, yani una hela. Na hakuna kitu ambacho kinampaga utulivu mtu kama hela. Ukiona mtu hajatulia ujue ana hela. Hebu tupongeane. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kinaweza kikampa mtu, yani akawa, yani ukitaka mtu aje kwenye semina ametulia, yani tungekuwa tu hapa tunasema jamani, tukimaliza semina kila mtu anaondoka na laki. Usingekuwa na vikao wala usingekuwa na ubize. Inampaga mtu moyo wake unakuwa katika utulivu. Yani nilikuwa na, lakini kila siku nikikaa ofisini, nikienda kwenye vikao na wazungu wale wanazungumza, ndani yangu nasikia acha. Na nikakomaa hivyo hivyo mpaka Mungu akanipiga bonge la tukio. Sijawahi kulipata kwenye maisha yangu. Nikapigwa tukio pa! Nikaondoka kazini. Nikaenda tena sehemu nyingine. Usikie. Mpaka nilipotolewa. Alafu nikaambiwa sasa umefanya kazi hii miaka yote, sasa tua hapa. Mahali nilipo leo ni neema ya Mungu imenitoa pale ikanileta hapa. Na kuna mahali itanipeleka tena pengine. Mahali unapotakiwa kwenda wakati gani, kitu unachotakiwa kukifanya wakati gani, vimefichwa kwenye utoshelevu wa neema. Na Sio kingine chochote. Msisitizo wangu mkubwa kwenye hili somo la leo, katika neema ya Kristo kuna maelekezo. Tunapokaa hapa siku 21 zina maelekezo ndani yake, kwa vijana, kwa wamama, kwa wababa, kwa watoto, zina maelekezo yake. Usipuuze hiki kitu, usichukulie ni semina ya kawaida tu kwamba tunakuja tu kwenye semina tunaimba watu humu Mungu anawasemesha juu ya maisha yanayokuja mbeleni. Utakaa hapo mpaka lini? Utabaki kuishi hapo mpaka lini? Utakuwa mtu wa namna hiyo mpaka lini? Lazima upate maelekezo ya wapi pa kwenda, nini cha kufanya. Ukiniuliza mimi kwa nini Wakristo wengi wako kanisani lakini ni maskini, Wakristo wengi wako kanisani lakini wana maisha ya hovyo, wengine wamekaa kwenye pombe na ulevi hawataki kuacha. Ukiniuliza mimi ni kwa nini, jibu langu ni moja tu, kwa sababu wengi hawana utii wa kuifuata neema. Wakiitwa kwenye utii hawaendi. Wako yani kwenye shughuli hizi sijui sherehe ya harusi nini, yani mambo ya social, wapo hawana shida. Ukisema hapa jamani, Jumamosi ijayo tuna nyama choma hapa, tunachoma nyama hapa kanisani, yani watakuja mapema sana na tutasherehekea nyama choma. Lakini ukiambia njoo tuombe, unajua mambo mengi bwana mtumishi, nitakuja kesho kutwa. Mungu anatuita asubuhi ya leo tufuate maelekezo ya neema. Bwana asifiwe. Kuwepo hapa na kuomba haya maombi ya mwisho wa mwaka, Mungu anatutafakarisha alikotutoa, tulipo sasa na kule tunakoelekea. Ni neema Mungu ametupa, ametufungulia neema yake ili tupate maelekezo, watu wa Mungu. Hautajua wewe mtoto wako itakuwaje. Nilitoa asubuhi ushuhuda hapa wa mama mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anapata, yani kwenye, unajua watoto wa shule ya msingi hao marks zao ni 50 50. Yule mama mtoto anapata 12 15 12, yani akienda sana 15, mpaka ile moko sijui ya nini ile ya katikati hapo 15. Lakini nilimwambia yule mama jambo moja, nikamwambia Mungu amekupa neema wewe kuwa mama. Una nafasi kubwa sana ya kumtamkia mtoto wako kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi una nafasi ya mwanangu ameingia chumbani au nimeenda kwenye chumba chake na kumtamkia tu, bandika mkono kwenye kichwa, tamka neno, tamka tu neno. Hiyo ni neema Mungu ametupa. Tamka tu neno, mwanangu Mungu akubariki, Mungu akuongoze huko unakoenda. Nikamwambia unafanyaga hivyo? Akasema mtumishi, si wanaombewa kanisani Jumapili. Nikasema Jumapili wanaombewaga wote, wa kwako unaombea wewe mwenyewe. Nikamuunga kwenye grupu letu, tuna magrupu ya watu wengi sana ndani na nje ya nchi. Magrupu yanaitwa Mzazi Ombea Mwanao. Kila siku asubuhi tunaweka neno pale. Kila siku asubuhi tunaweka neno. Kwa hiyo akawa anachukua lile neno la neema anaenda nalo asubuhi, mtoto anamtamkia, anamtamkia. Juzi matokeo ya darasa la 7, yule mtoto amepata A zote na B mbili tu. Mtu aliyekuwa anapata 15. Neema. Neema iko bure, lakini ifuate, ifanyie kazi. Haleluya. Tusimame. Leo nisikilize vizuri kabisa. Leo Mungu ametupa neema. Leo Mungu ametupa neema. Saa 9 mchana tutaanza ibada ya maombi ya leo ya siku ya 7. Na katika siku ya leo kuna neema ya uponyaji. Kuna watu watapona magonjwa na maradhi na madhaifu. Haya mambo matatu watu hawajui kutofautisha. Kuna tofauti kati ya maradhi, magonjwa na madhaifu. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu aliwaponya waliokuwa na madhaifu, waliokuwa na magonjwa na maradhi ya kila aina. Madhaifu, kuna mtu haumwi, hata ukimpeleka hospitali haumwi, lakini udhaifu wake ana hasira. Hasira haionekani kwenye kipimo cha daktari. Mwingine ana kiburi, mwingine ana jeuri. Na hivi na huo udhaifu huo unamfanya anakosa mambo mengi sana kwenye maisha yake. Na wewe unajijua mwenyewe. Kwa hiyo leo jioni Mungu amefungua neema. Katika ile toba tunayoendelea nayo ya mwisho wa mwaka na toba ya miaka 3, tutaombea watu wenye maradhi na magonjwa na madhaifu ya kila aina. Na wengine uko hapa, inawezekana ni mzima kabisa, physical fit, uko vizuri kabisa, ila ukienda kupimwa kuna shida imeshaanza ndani yako, lakini haujui. Adui anachokifanya si anakufunga tu usijue, ili ifike mahali useme, jamani, huyu alikuwa wapi siku zote? Mbona figo zimeshaharibika? Anza dialysis haraka sana.
Haziharibikagi siku moja, huwa kuna phases, kuna kitu kinaanza hapa mwanzoni. Sasa shida ya watu wengi tunafunguaga ufahamu wa kutokujua mapema. Moja ya neema tulionayo katika Mungu ni kutuonyesha tatizo mapema tuweze kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wema wako. Ee Bwana Yesu, ninakusihi Baba yangu, kwa kuwa umeiachilia hii neema kwenye hii madhabahu katika wiki hii nyingine, nifungulie mlango e Bwana, nisizuiliwe na chochote, nifuate neema katika uwepo wako, niweze kujua namalizaje huu mwaka, niweze kujua naanzaje mwaka ujao, niweze kujua ninayopaswa kuyafanya katika mwaka unaokuja. Na kusihi e Bwana, nisikose hii neema, nijaze nguvu zako za kushindana na upinzani, nisikose hii neema katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Wao wamenyoosha mikono yao juu, ishara ya kusema wanakuhitaji na nguvu zako. Wajalie Mungu, wawezeshe Baba yangu, watie nguvu, wape nafasi ya kuikimbilia hii neema kwenye hii madhabahu kuanzia leo jioni, kesho na wiki nzima hii mpaka tutakapomaliza wiki ya tatu. Wasikose hii neema katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.